Mtanishuhudia. 27. Nanyi pia mnashuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwapo pamoja nami.
Asante. Roho Mtakatifu alipewa mamlaka mengi na Yesu Kristo alipoenda duniani. Hapa maishani ukitaka kutoboa, hauwezi fanya kazi bila Roho Mtakatifu. Kila sekta ya maisha yako inahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu ili ufurahie, uboreshe na ulainishe maisha yako. Na Roho Mtakatifu ako na majukumu mengi juu ya maisha yetu. Lakini kwa sababu tumemweka kando Roho huyu, ndio maana maisha yetu ni magumu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu amepewa mamlaka ya kutufariji. Roho Mtakatifu ni mshauri. Roho Mtakatifu ni mwalimu wa neno. Roho Mtakatifu ni wa upendo. Roho Mtakatifu ndiye anatupa hekima. Roho Mtakatifu ndiye anatuombea. Roho Mtakatifu ndiye mtetezi. Roho Mtakatifu ndiye mfariji. Roho Mtakatifu ndiye anatuepusha na vitu vibaya. Umeamka asubuhi, sauti inakwambia usipande gari, panda ingine. Huyo ni Roho wa Mungu. Umeamka asubuhi, unasikia sauti inakwambia usipite hii njia, pita njia nyingine. Huyo ni Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameoa watu ambao si wao. Kwa sababu gani? Wameshindwa kuhusisha Roho Mtakatifu katika maisha yao. Roho Mtakatifu ndiye huwa anakuepusha na mambo mengi hapa duniani. John chapter 16 verses 13. Ukiona umefanya makosa katika maisha yako, ni makosa ya uchumba, ni makosa ya ndoa, ni makosa ya fedha, ni makosa ya mahusiano, jua tu ulishindwa kumuhusisha Roho Mtakatifu. John chapter 16 verses 13.
John 16:13 inasema, lakini yeye atapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Roho Mtakatifu atawapasha kwa mambo yajayo. Kumaanisha Roho Mtakatifu ndiye anakuepusha na mambo mabovu katika maisha yetu. Kumaanisha kila jambo baya ambalo linakupata katika maisha yako, inamaanisha basi Roho Mtakatifu hakuwa sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho huyu mtoto wa Mungu pia mbinguni amepewa mamlaka mengi sana. So wewe kama Mkristo ni vizuri kila shughuli yako hapa duniani hakikisha umemwalika Roho Mtakatifu akupashe kwa mambo yajayo ili usitumbukie kwa shimo. Ni wengi hapa duniani leo hii wanahangaika. Leo hii kuna watu wengi, wavulana, wasichana, vijana, wamama, wazee, wametumbukia kwa shimo ambalo wameshindwa kujitoa. Shimo la madeni, shimo la mahusiano, shimo la ndoa, shimo la dhiki. Kwa sababu gani? Kuna mtu fulani anaitwa Roho Mtakatifu anayekupasha kwa mambo yajayo, ulikosa kumuhusisha. So kuanzia leo ukiona umetia mablanda katika maisha yako, jua ulimpiga teke Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Makosa ya kila aina, shimo la kila aina, tumeambiwa Roho Mtakatifu hunena ya Mungu ili akuepushe na mambo mabaya.
Bwana Yesu asifiwe. So inamaanisha wakati Yesu aliposema nitawaachia msaidizi, alijua watu watafanya makosa mengi sana. So Roho Mtakatifu anakusaidia akuepushe na shimo. So kila shimo ambalo umeingia leo hii, jua tu ulimpiga Roho Mtakatifu teke. Kwa sababu gani? Ukimwalika Roho Mtakatifu katika maisha yako, ukweli wa Mungu hautatia mablanda. Sababu tumeambiwa anasikia kwa Mungu alafu anakupasha yajayo. So ukipashwa yajayo utaepuka na makosa ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. That's why ujumbe wangu ni jinsi ya kulainisha maisha. Ukitaka maisha yako ya flow, jua mapenzi ya Mungu ni gani kuhusu maisha yako. Namba 2, jifunze kumwalika Roho Mtakatifu kwa kila shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kuna watu wengi najua ambao mpaka mtu yuko karibu kujiua. Kwa sababu gani? Ya makosa mengi ambayo ametumbukia katika maisha yake. Na kuna watu wengi najua walienda majuu wakarudi na kilio. Watu wangapi wameenda majuu wamerudi wakiwa maiti? Wengi sana. Watu wangapi wameingia katika mahusiano na mwishowe wametoka wakiwa maiti? Wengi sana. Watu wangapi wameanzisha biashara si moja, si mbili, si tatu, na zimechapa chini? Wengi sana. Ni watu wangapi wameandikwa zaidi ya miaka 10, lakini ile siku anastaafu muombe 50. We Viswahili. So kumaanisha haikuwa ni mapenzi ya Mungu wewe uisha wa maisha. Kwa sababu gani? Ulishindwa kumhusisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Pia katika fedha zako, leo hii kila mtu analia uchumi ni mbaya. Tunalia ni bottom up, tunalia ni Ruto, tunalia ni serikali. Si serikali na si Ruto na si bottom up. It's all about the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na the spirit of wisdom, kuna maamuzi fulani utafanya hata economy ikiwa mbaya hautateseka. Kwa sababu gani? Hiyo roho ya hekima ni ya Roho Mtakatifu. Kuna dada fulani alikuwa ananiambia yeye ako na stress sana. Nikamuuliza kwa nini? Akasema ile miaka amefika na vile vitu ameweza kuvipata haviambatani na miaka yake. Inamaanisha miaka imesonga sana, lakini kimaendeleo bado yuko nyuma sana. So huo ni mfano wa mtu ambaye anaishi nje ya mapenzi ya Mungu. Na kwa haraka sana lazima pia tuelezane roho huyu anapatikana wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uombewe ndio upokee Roho Mtakatifu? Hapana. Na hilo leo hii nataka tubadilishe. Si lazima uombewe bahati ndio upokee Roho Mtakatifu. Biblia imepeana mwelekeo mzuri jinsi ya kupokea Roho Mtakatifu wewe mwenyewe, hata ukiwa ndani ya bafu, ukiwa kwa tuktuk, ukiwa barabarani. So kwa haraka tu nitapeana mwelekeo mfupi jinsi wewe mwenyewe unaweza itisha Roho Mtakatifu katika maisha yako ili maisha yako ya kila siku akupashe yanayojayo. Number 1, lazima uwe Mkristo. You must be a believer. Roho Mtakatifu haingii magangster. Roho Mtakatifu haingii wahuni. You must be a believer. Wewe ni Mkristo na huyu Yesu unamwamini. John chapter 7 verses 37 to 39. So usifikirie Roho Mtakatifu anaingia kwa kila mtu. Huo ni utapeli.
Roho Mtakatifu anaingia kwa waumini peke yake. You must be a believer for you to receive the Holy Spirit, ambaye atakusaidia na kupasha kwa mambo yajayo, ili kama kuna shimo mbele anakuepusha. John 7:37 mpaka 39.
John 7 verse 37 inasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. 38. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. 39. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Mgawanyiko kati ya watu.
Asante. Wamwaminio Kristo ndio watapokea Roho Mtakatifu. Huyo ni Apostle John amesema. Na wacha niwathibitishia kwamba watu wa dunia hawawezi pokea Roho Mtakatifu. John 14:16. Ili ukitoka hapa uwe na mwelekeo wa kutosha. Huyu Roho nitampata vipi ili anielekeze kwa mahusiano yangu, nisipatane na mwanamke mkora atakayeniua? Kwa sababu gani? Kuna watu wengi huko nje wameuliwa na mabibi zao, hawakujua kuwa wameoa shetani. Lakini ikiwa tu ungekuwa na Roho Mtakatifu aikwambia huyu msichana achana naye, si mzuri kwako. Na ukiwa Roho Mtakatifu atakwambia huyu kijana ni gangster, achana naye, atakuharibia maisha. Lakini kwa sababu ulitumia akili yako mwenyewe kwa shimo ulitumbukia. John 14:16 to 17. I want to prove ya kwamba the people of the world cannot receive the Holy Spirit.
John 14:16 anasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. 17. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hamumuoni wala hamumtambui, bali nanyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Huyu Roho wa kweli dunia haiwezi mpokea. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiendelea, who is a believer? Najua pengine nina assume you understand who is a believer. Pengine kuna watu wengine hawajui, but let me clarify who is a believer. Romans chapter 10 verse 9 to 10, ili ujihoji kama umetimia kupokea Roho huyu ambaye atakuelekeza. Kuna watu wengine kama wangekuwa na Roho Mtakatifu wangeelekezwa, usiende kwa hii kampuni, enda kwa hii kampuni. Mimi sitaki uandike kazi, nataka ujiajiri. Hayo mambo yote ni Roho Mtakatifu anakuepusha. Kuna watu leo hii wameingia kwa makampuni za Wahindi, kila siku wanalia machozi, si matusi, pesa kidogo, kazi nyingi. Baada ya miaka 10 bado unalia msoto. Inamaanisha haikuwa ni mapenzi ya Mungu. Romans chapter 10 verse 9 to 10. So ni vizuri uelewe ni mwelekeo gani Mungu anataka ufate. Haya maisha ni mafupi, Pamela. Ukitia mablanda kila siku, surely kila siku maisha yanapungua tu. This year unalia, next year unalia, but wao watu wa machozi surely. Na kila mwaka maisha yanasonga tu. Ukishtukizia umefika miaka 50, ni kilio na huzuni na machozi. Kwa sababu gani? Kila siku ni makosa, mablanda, mistake. Haya maisha mafupi ambayo yamebaki, furahia Bwana. Na utafurahia tu ukielewa mapenzi ya Mungu ni gani juu ya maisha yako. Na huyu Roho ambaye unampiga teke, basi kila siku utalia machozi.
Romans 10 verse 9 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
So wale watu wote waliomkiri Yesu na kumpokea, hao tu ndio wameokoka. So kama tangu uzaliwe hujawahi mkiri Yesu, basi wokovu wako ni stori za jaba. Wokovu wa ukweli ni aliyekiri Yesu ni Mungu, aliyekiri Yesu ni mwana wa Mungu, na aliyekiri Yesu alikufa msalabani na kafufuka. Basi na si mimi nimesema, ni Paulo amesema, anayekiri Yesu ni Bwana ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. So kama hujawahi kiri Yesu ni Bwana, basi usijidanganye, hauna wokovu. Na kuokoka peke yake haikutimilishi upokeo wa Mtakatifu. Nikimalizia step ya kwanza, 1 John chapter 1 verse 7 to 9. 1 John chapter 1 verse 7 to 9 imetupa mwelekeo kwa waliookoka. Ni kitu gani lazima uwe nacho ili Roho huyo aingie ndani yako akupashe kwa mambo yajayo? Ni mahusiano atakupasha, ni biashara atakupasha, ni kazi zako atakupasha, ni ndoa yako atakupasha. Yule dem ambaye unamchumbia sahi atakwambia huyu si mzuri, huyu ni gangster, huyu ni mungiki, achana naye atakuua. Bwana Yesu asifiwe. 1 John chapter 1, 1 John chapter 1 verse 7 to 9. Kwa waliookoka kuna timizo la mwisho lazima uwe nayo. Si kila aliyeokoka, hapana.
1 John chapter 1 verse 7 inasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake atusafisha dhambi yote. 8 inasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Lazima tusafishwe kwa dhambi zetu. So kumaanisha ukienda mbele za Mungu kuitisha Roho Mtakatifu na unajua haswa hii wiki nzima nimekuwa gangster kuruka, Roho Mtakatifu sahau. So kuna masharti makali. That's why nimesema ili mapenzi ya Mungu yatimie juu ya maisha yako lazima ufate masharti, na ni wengi wameshindwa kufuata masharti, na ndio maana ni wengi mapenzi ya Mungu haitimii kuhusu maisha yao, na ndio maana ni wengi bado wanahangaika. Tumeshindwa kufuata masharti ya Mungu, na nimekwambia sio rahisi, ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. So step ya pili, baada ya kutimiza hii step 1, you must ask for the Spirit. Haikuji automatic villains. Hata kwa sababu Mungu nisamee, anaingia urongo. You must ask for the Spirit. If you don't ask for it, hatashuka. Lazima uitishe akuje. Matthew chapter 5 verse 6. You must ask for the Spirit. If you don't ask, he will never come in your life. Katika ndoa yako, you must ask for the Spirit. In your business, you must ask for the Spirit. Otherwise, he will never come. Hata kama umetubu, hatashuka mpaka umuitishe. Mathayo 5:6.
Matthew 5:6 inasema, heri mwenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Lazima uwe na njaa na kiu ya Roho Mtakatifu ndo utashibishwa. Ikiwa hauna njaa na kiu, basi Roho huyu hawezi ingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Luke chapter 11 verses 11 to 13. Luke chapter 11 verse 11 to 13. Bado tunathibitisha kwamba asiyeitisha Roho huyu hawezi shuka ndani yake.